Ya tamasha za nyimbo na densi. Mimi na Babadua tunakubabata, lakini yeye ana mengi kule. Wacha nikuvukishe kule aweze kutupasha nini kinaendelea kufikia sasa. Kwako Frank.
Asante sana Lofty Matambo, nimekupata vizuri kabisa katika studio zetu hapo katikati ya jiji. Hapa nilipo ulivyosema ni kweli kwamba tuko katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi katika kaunti ya Nyeri, ambapo ni tamasha za awamu ya 92, ambapo shule zote, barabara zote zinaelekea katika sehemu hii, ambapo shule za msingi, sekondari, chekechea, vyuo vikuu na kadhalika, wote wanakongamana hapa katika mashindano haya, mashindano ambayo ni ya kukata na shoka. Tumeshuhudia mashairi, ngonjera, nyimbo, mambo kama hayo. Kwa hivyo kama unavyoona katika runinga yako, mabasi kadhaa, shule zote ziko hapa, rangi ya njano, lakini kilichonishangaza ni kwamba kuna njano na kuna rangi ya chungwa. Sijui kama njano na chungwa ni rangi moja katika haya mabasi. Manake aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo Daktari Fred Matiang'i akawa amesema kwamba mabasi yote yawe na rangi ya njano. Basi hapo ukiangalia mabasi yako hapa, wanafunzi, kila mtu, weledi wote, washikadau katika masuala haya ya tamasha hizi wako hapa. Ningependa nimwalike moja kwa moja bwana mmoja ambaye anahusika na masuala haya. Ndugu yangu, wewe ni msanii na vile vile umehusika katika kuwafunza wanafunzi mambo mengi sana. Anaitwa Bernard Amaka. Bernard Amaka, wewe tuambie kwamba katika tamasha hizi wewe umehusika na nini? Nakushikia.
Frank, hasa mimi niko katika kitengo cha mashairi. Mimi ni mtunzi na tumehusika katika kusaidia wanafunzi kuja hapa katika tamasha za muziki, wahusike vizuri katika kukuza talenta zao na hatimaye wawe na nafasi ya kutangamana, wawe na nafasi ya kujuana na wanafunzi wengine wote katika kaunti 47 ambazo zimekusanyika hapa.
Maanake nikiangalia katika kauli mbiu ni mojawapo ya masuala ambayo yanasisitizwa ni utangamano na uwiano katika taifa hili, na tunazungumza wakati huu ambapo taifa linajaribu kuja pamoja baada ya joto la siasa kuchacha kweli kweli. Lakini kwa sasa ningependa unielezee kwamba kwa mtazamo wako wanafunzi wamekumbatia wito huu wa utangamano kwa taifa.
Ni vyema wamekumbatia, na hata kuna baadhi ya daraja ambazo shiriki katika, kwa mfano kuna daraja ya Big Four Agenda ambayo hasa Wakenya wote wanahusika saizi. Hata sisi wanafunzi wote na walimu pia wamekusanyika, pia wana mashairi, wana nyimbo kadha wa kadha ambazo zinakuza hizo agenda na kupasha ujumbe kwa Wakenya wote katika kutumia mziki na tamasha kama hizi.
Na Bwana Amaka, swala langu jingine ni kuhusiana na kushiriki kwako hapa katika tamasha hizi, miaka nenda miaka rudi umekuwa kuhusika. Tuelezee labda ni baadhi ya vitu vipi ambavyo mmeviandika watu kama kina na kufikisha katika kiwango cha taifa.
Zaidi ya miaka 15 nimehusika katika tamasha za muziki, hata tamasha za drama. Kuna wanafunzi wengi tumewasaidia. Baadhi ya wanafunzi ambao tumewasaidia wako katika viwango tofauti tofauti za jamii. Kuna wengine wanahusika hata kwa journalism, kuna wengine washakuwa walimu, na bado tunaendelea kuwasaidia kukuza talanta.
Mtazamaji, ningependa tu kukujuza kwamba tamasha hizi zinaingia wiki ya pili, ambapo wiki iliyopita mwanzo ama milango hii ilifunguliwa na mashindano ya wanafunzi wachanga sana, wale wa miaka 6 hadi 7 ama 9 hapo hivyo, katika ile class maalum ya wanafunzi wa chekechea, na wakaleta burudani tosha kabisa. Manake watoto ni malaika, unapowaona wanakuburudisha unafurahi sana ukiwa mzazi ama mlezi. Kwa hivyo kwa sasa hivi basi ningependa kukujulisha kwamba wanafunzi vikundi mbalimbali wanafanya baadhi ya mazoezi kuingia katika jukwaa ili waendelee na wiki hii basi, ikiwa ni wiki ya shule za sekondari kuingia shule za vyuo vikuu na kadhalika. Na mbele yangu hapa ni shule ya St Albert kutoka kaunti ya Migori. Wasichana hawa wanajiandaa kwa shairi moja muru ambalo wametuandalia. Labda niwape fursa waendelee, wanafunzi endeleeni.
Ukiweza jenga jenga, utaweza ishi ishi. Alberto Mtakatifu na Njiwa, daraja 1143 ja Malenga Michael Okiri. Ni njiwa aliyetua akatangaza baraka, tuweze kuheshimiwa na maisha tukashika, tutaweza tunukiwa viota vya kusifika, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa.
Viwanda na vichipuke, hapo kazi kutujaza, pesa pia tutosheke, hata ng'ambo tukauza, mahitaji tutosheke, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Serikali kama njiwa imeweza kutupanga, biashara tutapewa, tunauza ikichunga, za mawazo kuibiwa, serikali talipinga, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Gharama na itashuka ya maisha tabiriwa, nazo mitano miaka Kenya raha tutajawa, ikiweza kusifika, mambo mane metutoa, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Hata nyumba zinashuka, tukaishi vema vema, wasonyumba kwa mikopo himahima, na kujenga watashika, hati pia tama, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Njiwa huyu katangaza hapo kutujaza, kwa kilimo kupalia, samaki wa miujiza na mifugo watajaa, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Magonjwa tunayopata kwa haraka tatibika, bima nazo ataleta, tusiweze kutabika. Mama hata sita, hata sisi twatibika, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa. Njiwa sifa metabiri, mataifa tutashinda, na tajiri kitalii tutashinda, tushikeni ushauri, ni Kanani tumeenda, maisha takuwa wa kama njiwa tutapaa.
Asante sana. Hao ni wanafunzi wa St. Albert Ulanda kutoka kule kaunti ya Migori chini ya ukufunzi wa mwalimu Michael Okiri ambaye ndiye malenga wa shairi hilo ambalo kwa hivyo Lofty, sijui kama una swali kabla sijarudisha kwako, manake hapa ni shughuli unavyoona. Lofty unanipa
Nipata na bila shaka Frank, naona wale wasichana naona ni kama washaingia kwenye dau, na si dau tu lakini dau la elimu. Na sijui kama unaweza kutufafanulia manake wewe ni lady. Haya, aina za mashairi umetaja ngojera pale, mashairi yapi na yapi ambayo mengine umeyaona pale kama zile aina za tungo mbalimbali?
Ndio hivyo sasa bwana. Kwa hivyo tuko hapa kuchambua na kuangalia baadhi ya wasilisho wao ambao wako nao, mashairi kadhalika, nyimbo. Kwa hivyo ni bonge la burudani tuko nalo hapa Lofty Matambo leo hadi mwisho wa tamasha hizi. Kwa hivyo hapa mashinani basi tujue kwamba tuko hapa kutakupasha mengi tu leo, kesho, kesho kutwa hadi mashindano haya yakamilike, ndugu Lofty.